J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Kweli kweli.
Tumejisikia vibaya kwa kweli.
Poleni sana.
Asante sana.
Una lipi sasa kwa baadaye matokeo la kuzungumza?
Ambacho naweza nikashauri, narudi kwa Mohamed Dewji. Mohamed Dewji aangalie watu waliomzunguka. Nadhani sio watu wazuri sana, kwa sababu wachezaji Yanga ndio kipimo chetu. Yaani ili tujijue tuna ubora kiasi gani, lazima tujipime kwa Yanga. Sasa tumecheza na Yanga, tumegundua kwamba tuna wachezaji ambao
Ndio.
tuna wachezaji ambao ni wa kawaida sana, kwa sababu hata ambao tunawaleta wanashindwa kuwazidi viwango wale ambao waliopo. Kwa mfano Mohamed Hussein pamoja na Kapombe. Huyu Nouma amekuja ni mchezaji wa kigeni, ni professional wa kigeni, lakini ameshindwa kumweka benchi Shabalala.
Sawa.
Umenielewa? Kwa hiyo quality ya wachezaji tunaowaleta, yani ni wachezaji wangapi ambao wameweza kukliki kuingia kwenye timu? Wachache, which means ni kwamba scouting yetu ni mbovu kuliko ya Yanga. Kwa sasa hivi tunakiri kwamba Yanga wana scouting nzuri kuliko sisi. Umenielewa? Tuache unafiki. Yanga wana scouting nzuri kwa sababu wachezaji wote wanaowaleta sasa hivi wote wanaingia kwenye mfumo wa timu, wanacheza vizuri, mpira ni mchezo wa wazi. Sasa kuna wakati mwingine tutaongea ushabiki, lakini kuna wakati mwingine tutaongea ukweli. Mo Dewji amezungukwa na watu ambao sio sahihi, kwa sababu siwezi sitataja jina la mtu, lakini kamati ya usajili Mo anatakiwa aivunje, atafute watu professional ambao watafanya kazi na kocha.
Kwa mfano kama nani?
Kocha wetu ni kocha mzuri, lakini wachezaji wangapi wamewasajili? Yeye amesajili, hajasajili mchezaji hata mmoja, wachezaji wote ameletewa. Sasa wakati huu kocha amtafutie watu professional watakao kwenda sokoni, alafu wataongea naye kocha, namtaka mtu wa namna hii, namtaka mtu wa namna hii. Backline yetu ni mbovu, alafu wachezaji wawili walioko pembeni tunao zaidi ya miaka 10. Umenielewa? Tuangalie wachezaji wa Yanga, umenielewa? Ni wachezaji wazuri. Hii backline yetu ni nzuri wa pembeni, lakini ni wachezaji wazee.
Unamaanisha Kapombe na Shabalala?
Wameshatoa kila kitu, wamemaliza. Hatuwezi kuwalaumu, lakini backline yetu ya katikati ina watu wazito, sio wepesi. Kwa hiyo tutafute timu, tutengeneze wachezaji ambao ni bora kutoka nje. Wapo wachezaji, na sio kwamba Mohamed hana pesa. Mohamed ana pesa ya kusajili timu, lakini nani anamsaidia? Waliomzunguka kuna sehemu wanamdanganya. Kwa nini tutafute ma free agent? Tutafute mchezaji ambaye tutaenda tutavunja mkataba sehemu, tumlete pale. Mohamed Dewji ni tajiri kuliko GSM, lakini inakuwaje GSM anaweza kusajili wachezaji wazuri kuliko Mohamed? Shida ni kwamba hawa matajiri sio wazuri kununua, yaani kutoa kunani kwenda kuchagua wachezaji, lakini watu walionao GSM ana Engineer Hersi. Engineer Hersi ana network nzuri ya kupata wachezaji, ana network nzuri ya kupata wachezaji. Sisi tuna nani? Hawa wazee tulionao tangu ameondoka Emmanuel Okwi, tuna striker gani hapa anayemzidi Emmanuel Okwi katika waliocheza leo? Hatuna. Hakuna striker anayemfikia Meddie Kagere, hatuna. Umenielewa? Hatuna pale katikati. Hakuna kiungo ilikuwa inacheza kama Kotei na Mkude. Hakuna, hatuna viungo wale. Umenielewa? Au amekuja sawa, lakini hajamfikia Clatous Chama. Wale watu tunaoleta wana uwezo wa kuwafikia wale walioondoka. Kama hawawezi kuwafikia, turudi sokoni, tutulize akili yetu, tuongee na kocha. Kocha ameshaijua timu yake na ameshajua anapoteza wapi. Kocha apewe muda, anunue timu yake yeye mwenyewe, asajili. Tajiri amwambie professional ambaye anahusika kwenye usajili, sikilize kocha anataka nini. Sio hao wazee wa zamani hawa, sitaki kutaja jina la mtu. Hawa wazee wanaomzunguka mzunguka kwenye bodi eti twende sisi tukanunua, hapana. Wakae pembeni, tajiri atafute professional amsaidie kocha. That's all.
Lakini pia kwa upande wako, mwamuzi wa mchezo wa leo unampa asilimia ngapi?
Ni hivi, mwamuzi yuko sahihi kabisa. Siwezi sikiliza kaka, sisi tunajua mpira.
Mwamuzi mapungufu yake yalikuwa ni madogo sana, lakini mchezo kachezesha vizuri, fair.
Penalti halali kabisa.
Penalti ni ya halali. Kwa sababu gani? Ule mpira ulikuwa beki alikuwa na uwezo wa kugombea na mchezaji wa Yanga. Kwa nini Kamara alitoka kule kuja kuingilia mchezo vibaya? Kwa hiyo pale inamfanya refa akose option zaidi ya kutoa penalty. Kuna siku nyingine tuongee ukweli kaka, hakuna cha refa, hakuna kurogwa. Simba wakasajili timu, wachezaji wachache sana wa Simba wanafaa kuchezea Simba.
Kwa leo umethibitishia umma kwamba wewe umeikubali Yanga.
Iko hivi, kitu ambacho Yanga wanakosa, Yanga hawana uongozi unaojua kuwaongoza kucheza nje ya Tanzania. Simba wanao, lakini Yanga hawana. Lakini Yanga wana timu nzuri.
Sawa sawa.
Yanga wana timu nzuri, no doubt. Yanga wanachokosa ni uzoefu wa kucheza nje ya nini, ya mipaka ya Tanzania. Simba hata kama ana timu ya kawaida, Simba anacheza nje ya mipaka ya Tanzania kutokana na uzoefu. Lakini sasa hivi tuwe wa kweli, ni wachezaji wachache sana wana sifa za kuchezea timu ya Simba. Kwa mfano, Deborah Fernandez aondoke, Mutale aondoke, Ateba aondoke, Mukwala aondoke, Ngoma aondoke. Hawana uwezo wa kuchezea. Alafu hizi free beki hizi watafute beki ambazo zina uwezo wa kuzidi Kapombe na Huseni.
Sasa mnajenga timu kaka.
Ndio nisikilize, katika kujenga timu kuna madhaifu yako hapo. Mohamed Dewji hajui kusajili, ila pesa anayo. Atafute mtu professional wa kumsaidia kusajili timu, kocha asiingiliwe. Yes.
Neno la mwisho sasa kwa upande wako.
Neno la mwisho. Ninaomba kitu kimoja, wana Simba wawe na utulivu. Mpira ni mchezo wa makosa. Sisi tumeshajua tuna wachezaji wa aina gani. Leo tumepata kipimo kizuri cha kuwaongeza watu mikataba au kuwanyima watu mikataba. Simba kuna wachezaji wanakula mishahara ya bure, waondoke. Na leo imeonekana wazi kama wana madeni yao walipoondoke. Kocha Fadlu Davids aende sokoni yeye na mtu mtaalamu wa masuala ya viwango vya wachezaji. Yeye ndiye aselect wachezaji anaowataka, sio kina Magori na Nkwabi. No, thank you.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Sawa sawa.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.